Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Uso wa Mungu, udhihirisho, upako na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni Jumapili ya kuvikwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mungu yuko kila mahali, omnipresent God. Tuna aina za uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaeleza habari za uwepo wa Mungu kwa sababu kuna uwepo wa kishetani. Bwana asifiwe. Mtu aliyeokoka anatakiwa awe na uwepo wa Mungu katika maisha yake. Tunazo aina tatu za uwepo wa Mungu. Ya kwanza ni Mungu aliye kila mahali, omnipresent God, Mungu ambaye yuko kila mahali. Ya pili ni uwepo wa Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na uwepo wa Mungu katika utukufu. Tunaposema uwepo wa Mungu una umuhimu katika maisha ya mwamini, tunapata faida gani na kwa nini tuwe na uwepo wa Mungu? Mtu uliyemwamini Yesu, ili uwe salama, ni lazima kila itwapo leo uhakikishe uwepo wa Mungu unazidi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari mama ambao tutatembea nao ni Yohana 1 mstari wa 14, kama umepata soma. Yohana 1 mstari wa 14.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Bwana asifiwe. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mtu uliyeokoka unahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yako ili uweze kujaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunazo aina tatu za uwepo wa Mungu. Mungu ambaye yuko kila mahali, ukisoma Zaburi ya 139 7 mpaka 10, Zaburi ya 139 7 mpaka 10, utakuta habari za Mungu ambaye yuko kila mahali. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 7 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ungependa mbinguni, ningepanda mbinguni, wewe uko. Zaburi ya 139 7 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, wewe uko. Nazungumza habari za Mungu aliye mahali pote. Mzaburi anasema aende wapi ajificha uepuke uwepo wa Mungu? Mahali kokote tunapoishi katika maisha haya, Mungu yupo pamoja na sisi na uwepo wake upo. Na ukisoma tena kwenye Zaburi ya 113 unakuta mzaburi anaeleza habari za uwepo wa Mungu ambaye yupo kila mahali. Zaburi ya 103, 113 4 mpaka 6 anaeleza tena habari za Mungu aliyeko kila mahali. Zaburi ya 113 4 mpaka 6 anasema, Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu aketie juu? Mtu uliyeokoka, tambua Mungu yuko na utukufu wake yuko mahali popote ambako sisi tupo. Imethibitishwa kupitia Zaburi ya kwamba hakuna mfano wa Mungu tunayemwabudu hapa duniani. Mashetani kuzimu wanapolisikia jina la Yesu wanatetemeka. Si kinachowatetemesha ni jina, ni nguvu, Wanaanza kulia kwa ajili ya ule uwepo. Lakini leo nataka nikueleze umuhimu wa wewe kuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema tena, nawaambia wawili wenu watakapokutana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu. Tuko hapa, uwepo wake uko hapa. Hiyo ni uwepo wa Mungu pamoja nasi, yani kwa ujumla. Lakini upo uwepo wa Mungu pia ndani ya mtu binafsi, na ndio ninaohubiri asubuhi ya leo. Ndani yako wewe kuna uwepo wa Mungu. Uliwahi kuwa na uwepo wa Mungu? Unautambua uwepo wa Mungu? Unauhisi uwepo wa Mungu? Kama haupo, Bwana anakuongeza leo. Kama umepungua, Bwana anakuongeza leo. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa mtu wa Mungu ndani ya mtu huja na utukufu. Bwana asifiwe. Huachiliwa kwa watu ambao wako tayari kuupokea. Haleluya. Ili Mungu aachilie uweza na mamlaka yake, lazima na wewe uwe tayari. Maana yake ufungue moyo. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu katika maisha yetu kwa sababu moja, unatuwezesha kukataa ubaya, unatuwezesha kumcha Mungu, unatuwezesha kusifu na kuabudu. Nimesema ndio maana walipoabudu ulisikia mtembeo, Mungu akikugusa, akikutembelea kwa hisia ya ndani. Haleluya. Unatusaidia kujitoa kwa kazi ya Mungu. Hauwezi kufanya kazi ya Mungu kama hauna uwepo wake. Bwana asifiwe. Hauwezi kufanya kazi hata za wanadamu, mambo yako ya kidunia, kama haujafunikwa na uwepo wake. Uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu aliyeamini ni wa muhimu kwa sababu ziko faida za wewe kuwa na huo uwepo. Uwepo wa Mungu unakuwezesha Mungu kukupa zawadi ya mtumishi kuwa katika maisha yako. Si kila mtu atamfuata Nabii Oliver. Kiwango cha mateso, matatizo na baraka na miujiza aliyoahidi Yesu, Mungu kwa wewe kuwa na uwepo wake unasababisha kutumia mtumishi. Na ndio maana mtumishi yuko kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu unavuta. Mtu ananielewa hapa? Uwepo wa Mungu unavuta. Unavuta pesa, unavuta watu, unavuta hata mtu mwenye huo uwepo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu unakuja kwenye maisha yako kwa wewe kumpenda Yesu sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Uwepo wa Mungu utazidi ndani yako kwa wewe kumpenda Yesu sana. Sio kumpenda juu juu, sio kujitoa kumpenda ili akutendee. Haitakiwi kumpenda Yesu ili atupe vitu. Uwepo ukiwa ndani yako wenyewe unavuta vitu. Haleluya! Unavuta kazi, unavuta neema, unavuta kila kitu. Mungu anataka tutembee na uwepo wake na tukae katika huo uwepo pasipo kutoka. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 3:1 tunamkuta mtu aliyeuona uwepo wa Mungu akaogopa na kutetemeka. Kutoka 3:1 anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea kama mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa ambayo kijiti kinawaka hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako, unaposimama ni nchi takatifu. Uwepo wa Mungu unatisha wana wa Mungu. Uwepo wa Mungu, Mungu Wa Mungu, uwepo wa Mungu katika maisha yao. Jumapili ya leo natamani Mungu ajifunue kwako kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Haleluya! Uwepo wa Mungu ili uwe uzidishwe ndani yako, lazima ujue ya kwamba Mungu ni roho na lazima umfuate, umfikie katika roho, sio katika mwili. Uwepo wa Mungu utazidi ndani yako kwa kuwa mtu wa maombi ya masafa marefu. Bwana asifiwe. Maombi ya masafa marefu yanazidisha moto unawaka ndani yako. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu katika maisha yako utaondoka usipotii Mungu. Kama wewe Mungu anakusemesha kwa ndoto hautii, anakusemesha kwa unabii hautii, anakusemesha kwa magonjwa hautii. Maana ana njia nyingi za kusema na sisi. Anaweza Mungu kusababisha tufani katika maisha yako. Tatizo sio Mungu, tatizo viwango vyako vya kiroho vimeshuka. Kadri viwango vyako vya kiroho vinavyoshuka ndipo mashambulizi yanapokuja. Biblia imesema katika Yakobo 4:7 mpaka 10. Yakobo 4:7 mpaka 10 imeshatuambia. Yakobo 4:7 mpaka 10. Kama umepata somo.
Nasoma kwa jina la Yesu. Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu.
Amen.
Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakuza.
Nilitaka kusema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unapokazana kumtii Mungu, shetani anakimbia mwenyewe. Magonjwa yanakimbia yenyewe. Aibu na umasikini vinakimbia vyenyewe. Mungu Baba anataka ujae uwepo wake ili akutendee, lakini lazima utii. Ili uwepo wa Mungu uzidi katika maisha yako, lazima uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu una faida gani katika maisha yetu? Tuna ahadi ya ulinzi na yule adui mwovu. Yohana 10:10, mwivi aji bali amekuja ili aibe na kuchinja. Ukiwa na huo uwepo, hata adui akija hawezi kukuua, hawezi kuharibu biashara yako, hawezi kuharibu mahusiano yako, hawezi kukuletea kisirani kisichokwisha, hawezi kukufanya ukataliwe, hawezi kukufanya upoteze fedha. Katika jina la Yesu unahitaji uwepo wa Mungu tu na wala sio vitu vingine. Faida ya kuwa na uwepo wa Mungu ni unapata baraka na kila unachokihitaji Mungu anakupa kwa wakati. Kuna kubarikiwa lakini si nje ya wakati. Uwepo wa Mungu ukikuzingira leo, Jumapili ya leo, karuhusu kafungua moyo wako, Mungu aweke moto, aweke uwezo wake ndani yako, hautahangaika kutafuta chakula wala mavazi wala kodi. Utasimama na kushuhudia. Uwepo wa Mungu unavuta baraka. Nimesema kuna uwepo wa kishetani ambao wako mawakala wake ni waganga wa kienyeji na wachawi. Ndio maana wanakuagiza lete damu ya kuku, ya nyama, ya mbuzi, ya ng'ombe. Wanaenda mbali, wanakuambia ukitaka kufanikiwa zaidi lete damu ya mtu. Maana yake wanaalika mapepo, uwepo wa kishetani kuja kukupa unachokihitaji. Inatakiwa wewe uliyeamini ualike uwepo wa Mungu zaidi katika maisha yako uweze kukupatia kila unachokihitaji. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu unaleta furaha na amani. Kama uko hapa una furaha na amani, uhitaji kutafuta pepo, jua uwepo wa Mungu umekuacha. Anamwambia Musa, vua viatu vyako, usikaribie hapa mahali ni patakatifu. Tunapoogelea katika nguvu za Mungu, tunalindwa na hizo nguvu. Haleluya, pokea kulindwa katika jina la Yesu. Ili uwepo wa Mungu uzidi faida, ondoa manunguniko. Sina kazi, sina nyumba, Mungu mbona amechelewa kunijibu, sina mke, mbona Mungu anitumii, mbona nimeokoka muda mrefu Asifiwe. Uwepo wa Mungu, faida nyingine tu ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu ni kuomba neema ya kunena kwa lugha. Tunapata neema na kibali cha kunena kwa lugha. Mtu anaponena kwa lugha anawasiliana moja kwa moja na Mungu. Mtu anaponena kwa lugha anaongea mambo ya sirini yeye na Mungu. Haleluya. Uwepo wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako, lugha itakuja yenyewe. Pokea hiyo neema. Ninakuombea na ninakueleza vitu vitakavyochochea baraka na muujiza wako. Unahitaji uwepo wa Mungu uzidi katika maisha yako. Kunena kwa lugha kunaifanya nafsi yako ijengwe, iwe na nguvu wakati wa vita vikali. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu katika maisha yako unakuwezesha kufunga na kuomba. Kama uwepo wa Mungu ni kidogo, ni sawasawa na gari ambayo ina mafuta kidogo, taa nyekundu inaanza kuwaka, lazima uingize sheli. Hakikisha maisha yako, ratiba yako, unajiingiza sheli kila dakika. Mafuta usisubiri taa nyekundu isonge. Uwepo wa Mungu unapokuwa ni kidogo, huwezi kuomba na kufunga. Pokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unakuwezesha kushinda dhambi ya uzinzi, uasherati, kuangalia pono, kukaa na watu wenye mizaha wanaoongelea mapenzi, kuamsha tamaa za mwili. Uhitaji kung'ang'ana, kujitahidi kutiisha mwili, jaa moto. Pokea kujaa moto. Moto ukijaa unatiisha ili mwili. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu utamsaidia Roho Mtakatifu aweze kukufundisha yote. Bwana asifiwe. Yesu alikuja kama Roho, Yohana 16:12. Sisi tunakutana na Yesu katika uwepo wake. Kama utaona umuhimu wa kuchochea uwepo wa Mungu katika maisha yako, utaishi kwa kustruggle. Bwana asifiwe. Yohana 16:12 imesema
Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Bwana asifiwe. Mstari wa 12 tu. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho ya kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote. Wewe mtu uliyemwamini Yesu unahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yako ukuwezeshe kujua kweli. Tunaishi kwenye ulimwengu wa uongo, watu wanaweza wakakudanganya, kazini unaweza ukadanganywa, lakini utaijua kweli ya neno la Mungu halisi kwa uwepo wa Mungu kukuongoza. Kama uwepo wa Mungu hauko katika maisha yako, Roho Mtakatifu atafanyaje kazi? Unamhitaji Roho Mtakatifu akufundishe, akufariji, akuongoze katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.